Hey, mimi naitwa Ibrahim Nuhu Radi. Hii ni Swahili Short Stories. Kuzimu ni ulimwengu unaoaminika kuwepo katika maisha baada ya kifo, sehemu ambayo kuna mateso kiasi ambacho hakuna awezaye kuyavumilia. Huko kuna viumbe wa kutisha wanaofanya watu waishi ndoto mbaya katika uhalisia. Basi hapo zamani viumbe wa kutisha wa kuzimu waliishi duniani na kujaza hofu kwa kila aliyekuwa hai. Leo katika sehemu ya 4 ya stori za kutisha nitawaongelea viumbe wanne waliowahi kutaabisha usingizi wa mwanadamu, wakafanya mashujaa kuwa waoga na wafalme kujuta kuzaliwa katika zama zinazosemekana kuwa shetani alitawala dunia. Wa kwanza wanaitwa Cyclops. Neno Cyclops lina maana jicho la mduara. Hivyo jina la madubwana haya limetokana na sifa walizonazo. Cyclops wanasifika kwa ukubwa wa maumbile yao na kuwa na jicho moja tu ambalo liko katikati mwa paji lao la uso. Madubwana haya yalipendelea zaidi nyama za binadamu kama mlo wao. Viumbe hawa wameweza kufahamika zaidi kupitia historia ya maisha ya shujaa Odysseus, ambapo Odysseus na vijana wake walijikuta wakiwa matatani baada ya kukatiza katika kisiwa wanachoishi madubwana haya yaitwayo Cyclops. Huko waliona pango lenye kondoo wengi, makreti ya maziwa na vyakula vya kutosha. Vijana wa Odysseus wakaingia tamaa na kutokana na njaa kali walioisikia, wakaamua kumshauri Odysseus kuingia ndani ya pango na kuanza kula na kunywa kila kilichowatamanisha. Lakini kabla ya kuondoka mahali hapo, mkazi wa eneo hilo ambaye ni Cyclops aitwaye Polyphemus akarudi na kuwakuta. Basi lilifunga lango la pango hilo, lango ambalo lilikuwa ni jiwe kubwa na zito kiasi ambacho binadamu wa kawaida hawezi lifungua. Cyclops akawakamata vijana wawili wa Odysseus na kuwala huku wenzake wakishuhudia. Kisha akawafanya Odysseus pamoja na vijana wengine kuwa wafungwa wake kwa ajili ya mlo wa baadaye. Siku iliyofuata Polyphemus aliendelea kula wafungwa wake na Odysseus akaandaa mpango wa kutoroka. Kwa kuwa dubwana hilo lilipendelea sana wine, Odysseus akamlaghai kwa kumpa wine aliyokuwa nayo. Na wine hiyo ndiyo iliyomsaidia Odysseus kumlaghai dubwana hilo na kufanikiwa kutoroka na vijana wake baada ya kulitoboa jicho. Cyclops wanasifika si tu kwa ukatili bali kwa nguvu na akili nyingi. Cyclops ni moja ya viumbe wachache wa Kigiriki walioweza kutajwa katika tamaduni nyingi ulimwenguni na kuhusishwa pia katika visa vingi vya Kigiriki. Kiumbe wa pili anaitwa Chimera. Dubwana hili lina mwonekano wa vichwa vitatu vya wanyama tofauti. Sehemu yake kubwa ya mwili na kichwa chake ni cha simba, mkia wake ni joka refu lenye sumu kali, na sehemu ya kati ni mbuzi anayeweza kutoa moto mkubwa kinywani. Chimera ni kiumbe mwenye jinsia ya kike. Inaaminika ni mtoto wa Sphinx, dubwana lenye sura ya mwanamke lakini mwili wa simba na mbawa za tai. Dubwana hili liliogopewa sana na inasemekana kwamba hata lilikuwa likisababisha vimbunga, ajali za meli na majanga mengine ya asili. Chimera lilileta uharibifu mkubwa katika mji wa Caria na Lycia hadi alipouawa na shujaa aitwaye Bellerophon kama ilivyoelezwa katika hekaya tofauti za Kigiriki. Kiumbe wa tatu anaitwa Empusa. Huyu ni tofauti na madubwana mengi yaliyotajwa kwenye masimulizi mbalimbali. Empusa hujibadilisha na kuwa mwanamke mrembo sana, lakini anzapo kazi zake huwa na mbawa za popo, nywele zake hugeuka kuwa moto na meno yake kuwa makali sana. Mwonekano wake wa kutisha na tamaa yake kubwa ya kukata kiu kwa kunywa damu ya binadamu imesababisha awe katika listi za juu za viumbe hatari zaidi. Kiumbe hichi kinashirikiana na moja kati ya miungu ya Kigiriki, mungu mwanamke aitwaye Hecate anayehusika na barabara za njia panda. Mara nyingi Empusa alikuwa akiraghai vijana wengi wa kiume, hasa wale wanaotembea peke yao. Ukimwona lazima utavutiwa naye kwa sababu alikuwa mzuri ajabu, naye anakuwa amejiweka kimtego ili akufanye kitoweo chake. Kiumbe wa nne na wa mwisho katika orodha hii anaitwa Hydra. Hydra ni kiumbe hatari kilichowahi kutokea duniani. Anajulikana kama the Serpent, Ambapo jina lake pia limeonekana kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo. Hili lilikuwa joka kubwa lenye sumu kali zaidi ya nyoka wote ulimwenguni. Sumu yake ilikuwa ni hatari kiasi kwamba hata hewa anayotoa nje wakati akiwa anapumua inakuwa hatari kwa mtu yeyote aliyemkaribia. Pia joka hili hata ukilibahatisha kulikata, mwili wake hurudi haraka sana kama ulivyokuwa awali. Na kama umekata kichwa, vichwa vingine viwili au zaidi vinatokea katika sehemu uliyokata. Joka hili liliishi ndani ya pango kubwa chini ya maji katika sehemu iliyokuwa ikijulikana kama lango la kuingia kuzimu. Hydra aliua mashujaa wengi walioaminiwa na kuogopwa katika kipindi hicho. Alikuwa dubwana lisilowezekana kuuliwa na binadamu wa kawaida hadi alipotokea mtoto wa Mungu Zeus, ambaye pia alikuwa na asili ya binadamu. Kijana huyu alijulikana kama Hercules. Kwa leo naishia hapa katika episodi ya 4 ya Stori za Kutisha. Ulikuwa na mimi Ibrahim Nuhu. Usisahau kusubscribe katika channel hii kupata story kila siku. Asante kwa kunisikiliza.